Sawa, tuambie kwa namna gani mchezo ulikuwa mgumu sana Kevin.
Mechi ilikuwa ni ngumu kama unavyoona, Mashujaa na timu nzuri, wamejipanga, wanazuia vizuri. Kwa upande wetu ilikuwa ni moja ya mechi ngumu ambayo tumeshakutana nazo. Yeah.
Kwa namna gani ushindi wa pili umewatengeneza masa kubwa sana kuelekea mwisho wa msimu?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, inazidi kutupa motivation kwa mechi zinazofuata, tuzidi kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Umetoka kwenye timu ambayo pengine haukupata nafasi kubwa sana ya kucheza, lakini umekuja Singida unapata nafasi game baada ya game. Kwa namna gani kwako limekuwa ni jambo la kiutofauti zaidi?
Kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu kila mchezaji anakuwa na malengo ya kucheza. Kwa hiyo ukienda timu ukipata nafasi unaitumia kama hivyo, mwalimu ananiamini ananipa nafasi natumia kama mnavyoona hapa.
Sawa sawa. Muna kocha Gamondi mzoefu sana. Kwa namna gani anawapa matumaini ya kuwa mabingwa, kwa sababu ubingwa mara nyingi unazungumza kwa hizi timu kubwa mbili, Simba, Yanga. Sasa hivi yupo kwenu Singida Black Stars.
Kocha kama kocha mwenyewe hapendi kufungwa, unajua? Yeah. Kocha kama kocha hapendi kufungwa. Kwa hiyo lazima mfanye ambavyo kocha anataka. Kocha anapenda ushindani, anapenda kushinda. Ndio ambacho kinafanyika, tunapambana, tunapata matokeo, anafurahi pia sana.
Kuna namna ilikuwa tofauti kuicheza hii mechi majira ya saa 8, muda ambao kimsingi wakati uko Simba haukuwahi kucheza mechi, si ndio?
Huu muda ni mgumu pia kutokana na aina ya uwanja. Sababu uwanja kama unavyojua jua likiwa kali unakuwa unachoma. Lakini hamna namna, mechi itachezeka, itaisha. Lakini nashukuru Mungu tumecheza na kupata matokeo. Alhamdulillah.
Baada ya hapa kimataifa, unawaambiaje wana Singida Black Stars?
Tunawaambia kwamba zaidi kusupport, mambo mazuri yanakuja mengi zaidi.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.